Kuagwa kwa miili ambayo imepoteza maisha katika ajali ya pale Kariakoo, na niko na mmoja wa wafiwa ambaye atakwenda kutueleza namna gani alipata mshtuko ama namna gani alipata taarifa ya ajali hiyo. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Sanka.
Marehemu uko naye vipi?
Dada yangu mpendwa, lakini nipo tena na mdogo wetu pia, walikuwa ni watu wawili. Na sasa waliamka asubuhi wakiwahi kwenda kufungua duka. Amefika pale kufungua duka akiwa anaandaa, ndio hivyo sasa kwamba chini kulikuwa kunaendelea na ujenzi. Baada ya asubuhi hiyo mafundi walikuwa kule chini walitoka wakapiga yowe mara mbili tatu, jengo linadondoka. Sasa nayo kujiandaa kutoka na upande wao ndio huko jengo liko dondokea, hawakuweza kutoka, jengo liliwabana. Baada ya hapo sasa na mimi nilikuwa mbali, kuna kupigia kijana mmoja, jengo la kina dada Neema limedondoka. Jaribu kuwapigia simu, nilijaribu kupiga simu pale mara nyingi sana, lakini simu zikawa ziko busy, nadhani kulikuwa na watu pia walikuwa wanawapigia, sikuweza kuwapata. Ndio kufika pale sisi tukaanza jinsi ya kuwatafuta pale. Tuchukua muda kuwaokoa, ila tulifanikiwa, ila hawakutoka wakiwa hai. Ndio tuko hapa sasa kusubiri kuwaaga, lakini jana tulikuwa pale nyumbani na watu wengi walikuja pale kumpa pole mama. Ndio ilikuwa hivyo.
Na dada zako walikuwa wanafanya shughuli biashara gani?
Walikuwa tu wanauza nguo za kiume pale Kariakoo, ndio kazi walikuwa wanafanya.
Na mara ya mwisho umeonana nao lini?
Mara mwisho kuwa nao ilikuwa ni kabla ya siku ya tukio. Tuliona nao sasa asubuhi ile kuonana ilikuwa ni vigumu, maana tukio limetokea tu ni asubuhi. Ndio iko hivyo.
Kwa hiyo miili yao wote imepatikana? Maana kuna wengine wako hapa lakini miili ya ndugu zao haijapatikana. Wewe vipi, ndugu zako miili yao imepatikana?
Miili ya mdogo, miili yote inasemekana iko hospitali, lakini mwili wa mdogo bado haujaonekana, ila wa mkubwa umeonekana. Lakini sasa labda itakuwa kule brother ameenda kule hospitalini, ndio tunasubiria hapa anaweza akawa ameupata ule mwili wa mdogo, ila bado mwili wa mdogo haujaonekana kwa kule hospitalini. Ndio.
Labda unaweza ukawakumbuka kwa lipi enzi za uhai wao, walikuwaje, ulikuwa ukiishi nao vipi?
Hao tumeishi nao tu vizuri, ni watu ambao wako na amani, hawana mawana watu, ni watu wa kuchekacheka, matani ni mengi. Na walikuwa tunakaa tu na mama pale. Watu ni wengi tu, wateja kutoka nchi mbalimbali walikuwa wakicheka nao. Hawana mawaa. Sasa ndio hivyo tu, Mungu naye amependa, hatuna namna. Tunayapokea yote japo tuna majonzi, hamna namna.
Na walikuwa na umri gani?
Mkubwa alikuwa kama na umri wa miaka 39, mdogo kwenye miaka 27. Alimaliza chuo mwaka juzi, ndio akawa amekuja pale Kariakoo kusaidia kazi.
Na wewe ni mfanyabiashara pale Kariakoo?
Na mimi nipo na duka pale Kariakoo, lakini sio jengo hilo. Ni jengo linalopakana na wao, ni majirani.
Lakini mida hiyo wakati ajali inatokea ulikuwa umeshafika?
Mimi nilikuwa bado sijafika Kariakoo, nilichelewa kidogo kutoka. Wao ndio waliwahi kufika Kariakoo. Mimi nilikuwa bado niko nyumbani.
Na taarifa hizo za ajali wewe zimekukuta ukiwa wapi?
Nimekuta nikiwa nyumbani. Kama nilivyokuambia awali kwamba nilipigiwa simu na jamaa yangu akaniambia jengo la kina dada Neema limedondoka, jaribu kumtafuta. Nimejaribu kupiga simu zikawa zinaita, wakati mwingine ziko busy. Kama nilivyokuambia dada, kuna watu wengine pia walikuwa wanawapigia. Sasa ndio nilishindwa kuendelea kuwapigia simu, ikabidi nifike pale kwenye tukio.
Na je, ilikuwaje baada ya kupewa hizo taarifa za ajali hiyo ya Kariakoo? Uliichukuliaje labda?
Yaani si kwamba kuchukulia, ni majonzi tu.
Mpaka sasa hivi hapa nilipo sio kwamba niko sawa sana, maana pale ajali iliyotokea sio ile ya kwamba mtu alikuwa anaona, yaani ni kwamba ule ujenzi uliokuwa unaendelea pale ndio uliosababisha mpaka maafa yametokea. Maana kama ingewezekana wangewatoa pale wakaendelea kujenga, lakini sasa tamaa za matajiri ndio kama inavyoonekana walitaka kuongezea underground. Mafundi unaona walikuwa usiku wakipasua zile miamba kule juu ile kuchimba ile underground, ndio jengo likatitia. Jengo limeshuka kwa sababu ya wale mafundi kuchimba kule chini. Hatuna namna, ni mapenzi ya Mungu.
Pole sana. Na taratibu za mazishi labda zikoje?
Taratibu za mazishi tunasubiria pasi kama hiyo miili ikifika hapa, tuenda kuzika nyumbani Mbeya.
Kwa maana hiyo kama mili ikija leo mnasafirisha leo leo ama mnasafirisha kesho?
Kama tutawahi tusafiri leo au tutaondoka hata usiku, mratiba yote anayo blaza.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Na mtazamaji, ni mmoja wa waliofiwa katika ajali hii ya kuanguka kwa ghorofa ambayo imetokea pale katika mtaa wa Mchikichi na Msimbazi hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Lakini tusisahau haya ni matangazo ya moja kwa moja yakitokea hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Endelea kutufuatilia, lakini tutakwenda kuzungumza pia, tutaendelea pia kuzungumza na wafiwa na waombolezaji kiujumla, namna gani imewagusa swala hili limewagusa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.